Jamani, ndugu watazamaji, hapa tuko kwa mteja wetu, ndio tumefungia keji hii hapa. Tuko Kumsenga ya Kibondo, naye ni mmoja wa mteja wetu wa siku nyingi, alikuwa anatuhitaji, lakini kwa mapenzi ya Mungu tumefika, tumepambana kazi na kazi yetu hii hapa. Kwa hiyo tunahitaji tumhoji mteja wetu kulingana na ufanisi wetu wa kazi jinsi ilivyo. Naye ndio huyu hapa anaitwa Devi, mwenyewe atajitambulisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo karibuni sana msikilize ndugu yetu, ndio tukueleza.
Kiukweli kazi hii ni nzuri, nimeipenda. Ufanisi ni wa hali ya juu, kwa wapatizi chakula, maji wanajipimia wao wenyewe. Kiukweli nashukuru sana kwa huduma zao. Kwa atakayependa kujengewa keji, karibu sana kwa mtaalamu wetu Bwana Mabadiliko. Karibu sana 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 sana, ili tubadilike kwa pamoja.
Asanteni sana. Hapa tuko na fundi msaidizi pia, naye yuko hapa. Timu imekamilika.
Mimi napenda kuzungumza kwamba siku zote huwa unapotaka kufanya kitu kile ambacho itakuhitaji faida au uwekezaji, lazima ujipange, uende na busara zaidi. Unaona kama huyu David alifuga kweli, lakini alikuwa anafuga kwa zamani ambazo alikuwa anafuga kwa mfumo wa kizamani, lakini kidogo sasa hivi nadhani amejipambanua na amejipanga taratibu taratibu, ikafika hatua akaweza kujenga banda kama la hivi. Kwa kweli hata sisi kama mafundi tunafurahi sana kumpata mteja kama huyu ambaye tayari amejitambua kwamba ufugaji wa kizamani mara nyingi huwa unatia hasara, kwa sababu kinyesi kinakuwa kinaingiliana na chakula. Lakini kwa sasa hivi naona maji wanakunywa kwa kujitumia wao wenyewe, kama mteja alivyosema, chakula huwa hawamwagi kwa sababu hizi gata ni pana na zinaingia chakula ambacho ni kingi kidogo. Kwa hiyo unajikuta ule ufugaji hata wewe mwenyewe unaupenda. Kwa hiyo kwa kweli na mimi napenda kuwashukuru wateja wetu wote ambao wanafanya hii shughuli na wanatufanyisha sisi kazi. Kwa kweli sina cha kuzungumza sana, ila napenda hata wengine wajifunze kwa kupitia hizi keji kwenye ufugaji wao. Asanteni sana wateja.
Mtaalamu amefuga kwa muda mrefu, yuko vizuri, ana mabanda mengi tu ambayo yuko nayo hapa. Kwa hiyo kwa wale wanaohitaji oda mayai na nini, naweza mkamuona. Namba yake ya simu pia anaweza kaitaja hapa.
Namba yangu ya simu ni 0622 00 46 50. Ni namba ya kijeshi, haiwezi kukusumbua kwa ukalili. Narudia tena ni 0622 00 46 50. Karibu sana wateja kwa huduma ya mayai na pia kwa kuuzia vifaranga.
Pia ni mtaalamu wa kuchanganya chakula yeye mwenyewe kwa kufuata vipimo vya wataalamu, anachanganya yeye mwenyewe. Tumeona, tumefika hapa tukaona anachanganya chakula yeye mwenyewe na yuko vizuri, kuku wake ndio vizuri, wanataga. Lakini maradhi kwa kuku ni sehemu ya maisha, cha msingi ni kupambana tu. Ukishapambana Mungu anakusaidia. Ni mchanganyaji mzuri wa chakula pia, anachanganya yeye mwenyewe. Sijui anachanganya chakula gani, pia naye atakwambia.
Kwa kawaida huwa natumia concentrate ya Hollands au kwa kutumia formula ya kuchanganya na soya za kutokezea maeneo ya Burundi au za ndani kwa kukaanga kuchanganya. Matokeo ni makubwa kwa mteja atakayekuwa anahitaji. Nishamwekea namba yangu ya simu, atanipigia, tutayajenga zaidi kwa ajili ya maendeleo zaidi.
Mpishe tumpatie. Njoo mama, njoo. Njoo. Njoo sasa. Njoo. Njoo, tunakuomba dakika moja. Utasema. Njoo sasa. Ingia. Simama hapa sasa. I say, mama yetu huyu naye pia ametukaribisha vizuri, tumeishi kwake kwa muda mrefu, tukawa tunapambana na hii kazi, yuko vizuri, anapambana na mume wake salama tu, kazi inaendelea, tumekuta wote wana ushirikiano. Pia naye tena aseme, mama, huduma yetu unaionaje? Huduma yetu mama, unaionaje huduma yetu ya kazi?
Naiona iko vizuri sana.
Ndio. Na iko vizuri.
Sana.
Jamani, Mungu awabariki.
Asanteni.
Amina. Hata yeye amefurahi kwa sababu tayari tumemuondolea usumbufu mkubwa sana wa kuosha vyombo na nini. Kazi zetu ndio hizi hapa. Asanteni sana na mbarikiwe sana.
Na nyie pia.